Zungumza na naibu waziri mambo ya nje na ushirikiano, naibu katibu mkuu mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Ramadhani Mwinyi.
Naibu katibu mkuu.
Ili Mheshimiwa Mwinyi, mtazamaji angependa kufahamu idadi ya mabalozi wa leo.
Leo tuna mabalozi watano. Balozi kutoka Saharawi ambaye tayari kishawasilisha hati, balozi kutoka India ambaye tayari kishawasilisha hati, anaingia sasa hivi ni balozi mteule wa Zimbabwe.
Naam.
Huyu ni Mheshimiwa Major General Aslem Nhamo Sanyatwe, ni balozi mteule ambaye anakuja kuwasilisha hati zake.
Naam. Naona ndio wanaingia katika viwanja hivi tayari kwa zoezi. Pengine kitu gani hasa kinafanyika kishawasili hapa?
Akishawasili hapa anapata salamu za kutoka kwa bendi ya brass band ya polisi, na baada ya hapo zitapigwa nyimbo mbili, nyimbo ya Zimbabwe na nyimbo ya Tanzania.
Ndio.
Baada ya hapo ataingia ndani, ataweka saini kitabu cha wageni, halafu atakwenda kumuona, labda tusikize.
Naam. Pengine tusikilize wimbo wa taifa wa Zimbabwe.
Haya,
Naam.
Balozi Sanyatwe, balozi mteule Sanyatwe anachukua nafasi iliyoachwa na balozi General Shimoyo
Ndio. Jengo Shimoyo.
ambaye ndiye alikuwa balozi wetu, balozi wa Zimbabwe hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo baada ya kumaliza muda wake amerudi nyumbani na kwa sasa anatumika katika serikali ya Zimbabwe kama waziri.
Naam. Umeniambia kwamba akiingia kule ndani cha kwanza anafanyaje baada ya hili kuweza kabla ya kuwasilisha hati.
Cha kwanza ni kuweza kuweka saini kitabu cha wageni. Ukiingia ndani hapa unaweka saini kitabu cha wageni, halafu baadaye anakwenda kumuona Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuweza kuwasilisha hati. Anawasilisha hati ambayo ya kuonyesha, kuthibitisha kwamba nimetumwa na rais wangu, nimetumwa na nchi yangu kuweza kuja kutumika katika nchi yako. Naomba Mheshimiwa Rais unipokee kwa ajili ya kuweza kutekeleza majukumu yangu. Halafu baada ya hapo, baada ya kuweza kukabidhi hati, wanakuwa na mazungumzo ya kuweza kujulishana mambo yanakwendaje Zimbabwe, pengine kuna ujumbe ambao anataka kuweza kumpa mwenyeji wake. Kwa hivyo kwa ujumla hayo ni mazungumzo ambayo yatakuwepo, na kwa ujumla atamwambia kwamba karibu nyumbani, Na tunakutakia mafanikio katika utekelezaji wa shughuli zako za kila siku. Karibu sana. Hayo ndio mazungumzo kwa ujumla ambayo yanakuwepo. Yeah. Na hii ni kuashiria kwamba sasa anaanza kazi rasmi. Kabla ya kuwasilisha hizi hati anakuwa ni balozi mteule. Akishatoka ndani anakuwa balozi kamili. Kwa hivyo akitoka kule anakuwa balozi mteule, akitoka kumwona Mheshimiwa Rais anakuwa balozi kamili. Kwa hivyo huo ndio utaratibu ambao unatumika.
Naam. Mabalozi waliowasilisha hati zao tayari kabla ya huyu wa Zimbabwe ni
Ni mabalozi wawili. Balozi wa kwanza ni balozi wa Saharawi na balozi wa pili. Saharawi ni nchi ya kaskazini magharibi ya Afrika, imepakana na Morocco kwa upande wa kaskazini, imepakana na Mauritania kwa upande wa kusini, pamoja na Algeria kwa upande wa mashariki.
ndio.
Kwa hivyo hii ndio balozi wa kwanza Saharawi.
Aha. Ndio Sahara, balozi wa kwanza.
Balozi wa pili ni balozi wa India. Ni nchi kubwa, nchi yenye watu wengi, ni nchi ya pili kwa watu wengi duniani baada ya China. Lakini vile vile ni katika nchi zenye uchumi mkubwa. Katika nchi 10 zilizokuwa na uchumi mkubwa, India ni mojawapo. Iko katika nchi ya 7 kama hivi. Tunaanza na Marekani, tunakwenda na China, tunakwenda na Japan, tunakwenda, hii ni nchi ya 7. Kwa hivyo kwa ujumla ni taifa kubwa nalo ambalo,
Pengine tuone ndani kwa Mheshimiwa Rais hapo.
kwa hivyo kwa ujumla pale anasalimiana na wote, anatambulishwa na waliokuwepo, anawajua kama unavyoona kwamba anatambulishwa na yeah.
Ndio. Naam, nimeona. Kwa naye pia anatambulisha ujumbe alioambatana nao.
Alioambatana nao. Baada ya hapo kitakachofuata ni kuweza kuwasilisha hati ile ambayo tunaizungumza kama inavyoonekana katika picha hizo.
Ndio.
Halafu sasa wanakwenda kwenye chumba cha faraha ambapo watazungumza mawili matatu. Pamoja na Mheshimiwa Rais anakuwepo waziri aliyekuwepo ni Waziri Mwakyembe ambaye ni tuseme waziri wa zamu wa mambo ya nje.
Ndio. Ndio.
Huyu ni waziri wa mambo ya nje, anachukua nafasi ya waziri wa mambo ya nje kwa sababu kama tunavyojua kwamba kwa hivi sasa Mheshimiwa waziri wa mambo ya nje yuko nchini Japani kuweza kushiriki mkutano wa TICAD wa mashirikiano baina ya Japani na nchi za Afrika.
Ndio. Ndio. Tika. Ya seta.
Yeah. Kwa hivyo alikuwepo leo ni waziri Mwakyembe, ni caretaker minister wa foreign affairs.
Ndio.
Kwa hivyo hapa wanabadilishana mawazo.
Naona.
Nchi yetu ni nchi rafiki na Zimbabwe, tuna mashirikiano makubwa tokea wakati wa
Ian Smith tumesaidia kuwaondoa nyuma wakoloni.
yeah. Ni nchi ambazo zina mashirikiano makubwa, lakini kama unavyokumbuka Tanzania imekuwa na jukumu kubwa la kuweza kusaidia nchi ya Zimbabwe kuweza kujipatia uhuru wake. Mpaka limepata uhuru wake mwaka 80, tumekuwa na hawa Zimbabwe, wapigania uhuru wa Zimbabwe wamekuwepo hapa nchini, wamekuwa wakiwa na ofisi zao hapa. Tumekuwa na Zimbabwe kama ambavyo tumekuwa na nchi nyingine zote za Jumuiya ya Afrika Kusini.
Ndio.
Yeah. Na hivi sasa kama unavyojua kwamba sisi ni mwenyekiti wa SADC. Kwa hivyo ni nchi ambazo tuko pamoja nazo. Ni nchi 16, 15 ikiwemo Tanzania, lakini kwa hizi ambazo tumechangia mapambano ya ukombozi wa nchi zao, Zimbabwe ni nchi mojawapo.
Ndio, 16 Naam, na nilisikia wakati mwenyekiti sasa Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli Omba jumuiya za kimataifa kuondoa vikwazo kwa ajili ya Zimbabwe ili waweze kuongeza ustawi kwa watu wake.
Hilo ni jambo kubwa. Utagundua kwamba uchumi wa Zimbabwe umepata shida kidogo kutokana na vikwazo hivi vya kiuchumi. Kwa hivyo ni katika mkutano wa kilele uliofanyika, mkutano 39 wa SADC uliofanyika Dar es Salaam, Tanzania pamoja na nchi nyingine zimeomba jumuiya ya kimataifa na wengine wote kuweza kuiondolea vikwazo Zimbabwe ili tuweze kujenga mustakabali mzuri wa Zimbabwe na watu wake, kwa sababu hali duni ya uchumi ya Zimbabwe kwa sasa inatokana na vikwazo hivi vya kiuchumi. Yeah. Kwa hivyo tuna imani kubwa sana tukiondoa vikwazo vile, nchi ya Zimbabwe nayo itaanza kurudi katika hali yake ya kawaida.
Inaweza kurejea katika hali yake. Naam.
Usisahau Zimbabwe imekuwa ni nchi ambayo ilikuwa na maendeleo makubwa sana ya kilimo wakati ule wa settlers, wakati ule wa wale wakulima wa kizungu waliokuwa wamepora ardhi ya wana Zimbabwe, na ukombozi wa Zimbabwe umeweza kuweza kuleta hali nzuri sasa ya kuweza kuhakikisha kwamba kila mtu anapata access ya ardhi, anapata kuweza kujitawala katika nchi yao na kuweza kufanya shughuli ambazo zitaletea tija wananchi pamoja na nchi kwa ujumla. Yeah.
Naam, wakati Tanzania tukielekea kujitegemea, hebu tuangalie Saharawi, ni mambo gani ambayo tunaweza kuchangamkia kama fursa?
Saharawi kama nchi tuna mchango mkubwa wa kuweza kuona kwamba hapa tuangalie zaidi kwa upande wa sera yetu ya mambo ya nje kama nchi.
Ndio.
Sera yetu ni kuweza kuhakikisha kwamba nchi zote zinajitawala wenyewe, nchi zote zinahakikisha kwamba zinajiamulia mambo yao wenyewe. Sasa Saharawi, sehemu kubwa ya nchi yao iko chini ya usimamizi wa jirani zao Morocco. Tunachokisema ni kusema kwamba Saharawi ni wenzetu, tumekuwa nao. Morocco ni wenzetu, tuko nao. Wakae meza moja katika kuweza kujadili hali walizokuwa nazo, ili kila mmoja aweze kuwa na uhuru wa kuweza kujiamulia mustakabali wa nchi yao. Kwa hivyo kwa sasa mazingira ya sasa hayawapi fursa ile ambayo inahitajika nchi ya Saharawi. Kwa hivyo Tanzania ipo kuweza kuzihamasisha hizi nchi ziweze kuhakikisha kwamba zinajiamulia maamuzi, zinajiamulia mambo yao, zinajitawala na zinahakikisha kwamba hakuna yule ambaye anamkandamiza mwenzake au yule ambaye anachukua fursa ya mwenzie.
Naam. Mtazamaji, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Ikulu jijini Dar es Salaam. Hapa kubwa ni hati za utambulisho, ambapo leo mabalozi wateule watano wanawasilisha hati za utambulisho, na tayari Saharawi na India wamekwisha wasilisha hati zao. Hivi sasa ni Zimbabwe ambao ndio wanawasilisha muda huu tukifanya mazungumzo. Na labda kwa India, kuta India mambo ambayo Tanzania sasa
Labda tuzungumze na Zimbabwe kidogo, kwa maana ya kwamba hivi sasa ndio wanawasilisha hiyo hati.
ndio
Labda tuseme tu kwamba Zimbabwe na Tanzania zina urafiki wa karibu sana. Utakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wa Zimbabwe Mnangagwa alifanya ziara rasmi mwaka jana, lakini vile vile mwaka huu Mheshimiwa Rais Magufuli amefanya ziara nchini Zimbabwe. Alikaa pale kwa muda wa siku mbili, na katika mazungumzo yao pamoja na mambo mengine kuna mambo makubwa matatu ambayo yamejitokeza. La kwanza, Zimbabwe ilikabiliwa na mafuriko ya Idai, ya kimbunga cha Idai ambacho
kimbunga cha Idai kimeharibu miundombinu na watu.
kimepelekea maafa makubwa kwa upande wa watu, kwa upande wa miundombinu, kwa upande wa watu ambao wameathirika na mahali pao kwa kukaa. Tanzania imetoa msaada wa vyakula, madawa na kadhalika. Hili lilikuwa ni jambo kubwa sana. Lakini katika ziara ile ya Mheshimiwa Rais nchini Zimbabwe, Zimbabwe imeomba Tanzania kuweza kuisaidia kuweza kupatia chakula. Kwa hivyo kuna makubaliano baina ya nchi zetu hizi mbili ya kuweza kuuziana chakula. Kwa hiyo Tanzania itauzia Zimbabwe mahindi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba Kunakuwa na utoshelevu wa chakula kwa wananchi wake.
Na chakula kwa wenzetu Zimbabwe.
Lakini katika ziara ile Mheshimiwa Mnangagwa alitumia nafasi hiyo kuweza kuiomba Tanzania kwa kupitia Mheshimiwa Rais aiwezeshe Air Tanzania iweze kutoa huduma sio tu kwa Harare, lakini kwenda Victoria Falls na hatimaye kuweza kwenda Bulawayo. Kwa hivyo hiyo ni fursa nyingine ambayo imepatikana kwa upande wa Tanzania. Kwa hivyo mipango inaendelea, tumerekebisha taratibu kuweza kuwezesha kuwa na uhuru wa usafiri baina ya Tanzania na Zimbabwe, na hiyo itakuwa ni kuweza kuwaunganisha wananchi wa pande hizi mbili na kuhakikisha kwamba miundombinu ya usafiri na miundombinu ya na kwa maana hiyo trade flow au kwa maana biashara itaweza kutiririka baina ya pande zetu mbili. Kiwango cha biashara bado hakijaridhisha kwa maana ya hizi miundombinu bado haijakuwa vizuri sana, lakini tunaamini kwamba Air Tanzania ikifanya safari zake kwa sasa inafanya safari zake mara tatu kwa wiki
Hakijaridhisha kwenda Zimbabwe.
kwenda Zimbabwe, na Air Zimbabwe nayo inafanya safari zake mara moja kwa wiki kuweza kuja Tanzania. Kwa hiyo tunaamini kwamba haya yote yakikaa vizuri yataziwezesha nchi zetu mbili hizi kuweza kufanya biashara vizuri sana. Kama unaweza ukaangalia watu wengi, ukienda Kariakoo, watu wengi wa Zimbabwe wanatumia soko la Kariakoo kuweza kupata bidhaa zao.
Ndio. Ni kweli.
Hivi sasa hivi njia mbili zinazotumika za usafiri ni wa mabasi moja kwa moja kutoka Dar es Salaam Harare, lakini vile vile huduma za usafiri wa anga ambazo ni huduma za haraka zaidi nazo zimeimarisha mahusiano na ya kibiashara baina ya watu wetu wa pande mbili.
Za haraka zaidi. Kwa hiyo kwa hili la kuiuzia chakula, nadhani ni habari njema kwa wakulima wetu kwamba waweze kuongeza tija katika kilimo.
Bilioni 20, milioni 20 dola, lakini tuna mategemeo kwamba hii biashara itaendelea zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni fursa kubwa. Ni fursa kubwa kwa mikoa ya kusini ambayo inazalisha zaidi mahindi. Nimeambiwa kwamba kuna akiba ya kutosha ya mahindi tokea mwaka jana. Kwa hivyo hii itakuwa ni fursa ya kuweza kuuzia nchi hizi za kusini. Na itakuwa sio Zimbabwe peke yake, zitakuwa ni pamoja na nchi nyingine ambazo ziko katika mtiririko huo. Yeah.
Mtazamaji, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka Ikulu. Nazungumza na Naibu Katibu Mkuu Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Ramadhani Mwinyi, ambaye amekuwa akitueleza mambo mbalimbali yanayojiri hapa. Na tayari mabalozi wa Saharawi, India na hivi sasa balozi wa Zimbabwe ndio huyo anaagana na Mheshimiwa Rais, na kwa ajili tayari amekwisha kuwasilisha. Kwa hiyo ni balozi anayehudumu hapa Tanzania. Kuna baadhi nilishuhudia lakini hawana makazi ya hao wote waliowasilisha.
Wote waliowasilisha hati watano, wote watakuwa na makazi yao rasmi hapa Dar es Salaam. Kwa hivyo wote tuliokuwa nao wana makazi yao Dar es Salaam. Na ni jambo zuri kuweza kuona kwamba mabalozi wana makazi yao hapa. Anapokuwa na makazi hapa atakuwa na wahudumu wengi ambao watakuwa wanafanya kazi nasi, na kwa hivyo hiyo inakuwa ni tija kubwa, tofauti na ile kwamba balozi anakuwa katika nchi nyingine halafu huwa anakuja hapa kwa safari za siku mbili tatu, alafu anaondoka. Ile kwa kweli maanake inakuwa tija yake inakuwa ni ndogo, ndogo, ndogo zaidi kulikoni anapokuwepo hapa.
Naam. Unaona sasa wana maagano ndio
Hapa tayari ameshawasilisha hati zake na kwa hivyo ni balozi kamili. Sasa anakwenda kupata saluti. Kama tulivyosema, huyu ni mwanajeshi
mstaafu.
Luteni Jenerali mstaafu.
Naam.
Sema huyu ni
Mwanajeshi
mwanajeshi mstaafu, maisha yake yote yamekuwa jeshini. Hii ni nafasi ya ubalozi, ameteuliwa hivi karibuni. Kwa hivyo maisha yake yote yalikuwa jeshini. Alikuwa ni kiongozi wa walinzi wa Mheshimiwa Rais wa Zimbabwe. Kwa hivyo maisha yake yote yalikuwa jeshini na sasa anachukua majukumu ya kibalozi kuwakilisha nchi yake hapa kwetu nchini Tanzania. Kama nilivyosema awali, aliyemtangulia na yeye alikuwa anatoka jeshini.
jeshi
Kwa hivyo hawa wanaitana makomrade.
na comrade, yes,
Hawa wote ni makomrade. Kwa hivyo sio jambo la kushangaza.
sawa sawa.
Na kama tulivyosema awali, swala la huyu anatoka wapi, yule anatoka wapi inakuwa sio muhimu sana. Swala ni kuweza kuitumikia nchi yako vile inavyopasa. Kama tulivyoona yule wa kwanza Saharawi, yeye alianzia katika sekta ya habari.
Ah, yeye ni mwanahabari mwenzetu.
Alikuwa ni mhariri wa habari,
Ndio.
wa vyombo vya habari. Halafu baadaye akaingia kwenye mambo ya nje. Maisha yake mengi alikuwa mambo ya nje. Kwa hivyo ametumika. Huyu wa India yeye alikuwa ni electronic
Aha.
engineer, lakini maisha yake yote ameishi katika Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya Mambo ya Nje. Amehudumu katika nchi kadhaa na sasa amekuja kwetu nchini Tanzania kuweza kuhudumu, kuendelea na kuhudumu. Kwa hivyo unaweza ukaanzia profession gani halafu hatimaye, kwa hiyo Bwana Haonga unaweza ukaja ukawa balozi ukahudumu katika nafasi nyingine badala ya hiyo ambayo unahudumu leo.
Nayo sasa ya uandishi na utangazaji vinatokea.
Yes, yeah. Ni vitu ambavyo vinatokea. Yeah.
Naam. Huyu wa Saharawi anaitwa Mheshimiwa Mahayub Buyema Mahfud. Na balozi mpya wa India Sanjeev Kaul.
Sanjeev Kaul. Yes.
Sanjeev Kaul. Naam. Tunataraji mabalozi wengi wateule wengine wawili. Sasa wanakuja ni nani na nani mwingine?
Anayekuja ni wa Angola.
Aha.
Anayekuja ni balozi wa Angola ambaye huyu yeye maisha yake yote tunaita huyu ni career diplomat. Alikuwa afisa mambo ya nje,
Ah, wametokea katika hali hiyo
ametoka kwenye mambo ya nje, amepanda mpaka sasa anachukua nafasi ya ubalozi. Huyu anazungumza lugha nne kwa ujumla kwa ufasaha.
kwa ufasaha.
Anazungumza Kiportugizi, anazungumza Spanish, anazungumza Kifaransa, anazungumza na Kiingereza.
Ah.
Na huyo kwa maana hiyo ukiwa katika nafasi hizi za kuhudumu katika mambo ya nje, ni vizuri kuweza kuwa na lugha zaidi ya moja ili uweze kuwasiliana vizuri na kuweza kuwasilisha hoja kunakohusika inavyopasa. Yeah. Kwa hivyo huyu ni career diplomat, ameanza chini kama ni afisa mambo ya nje mpaka sasa anachukua nafasi hii ya ubalozi. Ni balozi mteule wa Angola nchini Tanzania.
Naam. Sando Renato Agostino de Oliveira.
Jina la Kiportugizi hilo. Jina la Kiportugizi.
Naona ile jina la Kiportugizi hasa.
Kwa hiyo anazungumza, nimesema lugha nne, ni lugha tano kwa sababu kuna Spanish pamoja na Portuguese.
Ndio. Anazungumza lugha tano kwa ufasaha. Aha, hizo lugha mbili.
Lugha mbili.
Alafu Kiingereza.
Alafu Kiingereza, alafu Kifaransa. Yeah.
Akiwa Tanzania ataongeza Kiswahili.
Akiwa Tanzania hopefully ataongeza Kiswahili kwa sababu usisahau kwamba Kiswahili tumeamua kwamba kitakuwa ni lugha ya rasmi katika SADC na Angola ni moja ya nchi za SADC.
Ndio. Mmoja ya nchi.
Kwa hivyo kutokana na maamuzi yale ni kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuongeza lugha hii ya Kiswahili.
Labda naibu katibu mkuu, niulize tu urari wa biashara baina ya Tanzania na Angola una ukoje? Kuzungumza urari wa biashara ni mashirikiano ya biashara Tanzania na
Mashirikiano ya kibiashara kwa kweli maanake sio makubwa.
sio makubwa.
Sio makubwa, na hii ndio sababu Mheshimiwa Rais wakati wa hotuba zake za ufunguzi pamoja na kufunga Alihimiza nchi wanachama za SADC ziweze kuongeza mashirikiano kibiashara. Wakati wa kuweza kusaidiana katika harakati za ukombozi zimepita. Kwa hivyo sasa tujikite katika kuweza kuimarisha biashara baina ya nchi zetu. Ile biashara katika maeneo mengine utagundua kwamba haina tija yake, sio kubwa sana kulikoni ile biashara ambayo nchi majirani, nchi ambayo tuko katika jumuiya moja tungeweza kufanya biashara. Kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kurekebisha taratibu zetu za mawasiliano, za miundo mbinu na kadhalika, ili kuweza kuhakikisha kwamba kuna flow ya biashara baina ya nchi zetu. Kama nilivyokuambia awali wakati ule ni kwamba Zimbabwe baada ya kuweza kuimarisha usafiri kutoka Tanzania na Zimbabwe, kutoka Zimbabwe na Tanzania,
Ndio.
kwa njia ya barabara na kwa njia ya anga, matokeo yake usafiri umeongezeka, mashirikiano baina ya wafanyabiashara upande mmoja na upande wa pili unaongezeka na kadhalika. Hivi sasa hivi ukiangalia Zimbabwe, ukiangalia Angola, hakuna usafiri wa moja kwa moja ambao utaupata.
Ndio.
Hakuna usafiri wa moja kwa moja.
Kwa sisi Tanzania haiendi na ya kwao haiji Dar es Salaam.
Hakuna ndege ambayo inakuja moja kwa moja Tanzania kutoka Angola, wala hakuna ndege ambayo inatoka Tanzania moja kwa moja kuweza kwenda Angola. Inabidi upitie, labda upitie sehemu nyingine kuweza kufikia Angola.
Ndio uende kufika Angola.
Sasa hili inaweza kuwa ni kikwazo cha kibiashara, kikwazo cha maendeleo ya makutano ya watu, mashirikiano ya watu. Tunachotaka ni kwamba nchi zetu hizi ziweze kuwa na mashirikiano ya karibu ili hatimaye wafanyabiashara waweze kufanya biashara zao, hatimaye waweze kuongeza ukubwa wa biashara baina ya nchi zetu. Mpaka sasa hivi biashara tunauza zaidi Tanzania kuliko
Tunaweza kupeleka nchi.
wanavyouza kwetu. Na pengine labda hakuna hiyo connection au connectivity baina ya nchi zetu mbili. Kwa hivyo kikubwa ni kuweza kuangalia namna gani tunaweza tukaongeza flow ya biashara baina ya nchi zetu mbili.
Naam. Naona tayari tunayemtaraji sasa ni Mheshimiwa Balozi Mteule Sandro Renato Agostino de Oliveira. Nafikiri tunaweza kutamka vizuri na Portuguese.
Yeah. Huyu anatoka kwenye nchi ambayo ni ya pili kwa Afrika katika uzalishaji wa mafuta.
Naam.
Ni baada ya Nigeria, inayofuata ni Angola.
Ni Angola.
Lakini ni nchi ambayo kidogo mafuta hayakuweza kuwakomboa kiuchumi kwa kiasi kikubwa sana. Wamekuwa na matatizo kipindi cha nyuma cha ubadhirifu, pengine rushwa na kadhalika, na madeni makubwa.
Na madeni makubwa.
Kwa hivyo kipato kikubwa cha mafuta kinachotokana na mafuta kinaendelea kuweza kulipa madeni kwa sasa. Ukuaji wa uchumi uko chini 3%, chini ya 3%, na again ndio maana Mheshimiwa Rais akazitaka nchi.